Iwe kanisa. Tunashukuru Mungu, tumekuwa katika ibada ya kusifu na kuabudu Mungu. Na sasa nataka tukapate kuungana pamoja ili tukamlete mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Pastor Thomas Odari ambaye anaenda kutulisha neno. Nakumbuka leo hii mtumishi wa Mungu anaenda kuzungumzia katika hali ya kufinyiliwa na nguvu za giza na jinsi unaweza kumtumainia Mungu ili akukomboe kutoka kwa nguvu za giza. Tuweke mikono yetu pamoja, twende tushangilie tunapokaribisha mtumishi wa Mungu ili akatuhudumie. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Odari, tuko hapa tuhudumie mioyo yetu ikapone. Asanteni sana, karibu.
I just want us to turn in our Bibles to the book of First John.
Katika Biblia zetu nafungua waraka wa kwanza wa Yohana,
First John chapter 3 verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8.
Whoever makes practice of sinning is of the devil.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
For the devil has been sinning from the beginning.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
The reason for the Son of God appeared was to destroy the works of the devil.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Shall we pray?
Tuombe.
Father, thank you for we are in your presence.
Baba, tunakushukuru maana tuko ndani ya uweponi mwako.
And you have given us opportunity to be alive today,
Umetupa nafasi ya kuwa hai tena leo,
to honor and praise your holy name.
kuweza kuliheshimu na kulitukuza jina lako katika mkusanyiko huu.
In this gathering, we thank you because we recognize your presence.
Tunakushukuru kwa sababu tumeuona uwepo wako.
And you have given us power as a church
Umetupa nguvu kama kanisa
to destroy every works of the enemy.
kuweza kuharibu kila kazi ya adui.
For that reason, you came in this world
Kwa makusudi hayo ukaja katika ulimwengu huu
to destroy the works of the enemy.
kuweza kuharibu kazi za adui.
And we are here, God, to worship and to honor you
Tuko hapa e Mungu kuweza kuabudu na kuheshimu wewe na kutangaza
and to declare your power and your authority,
nguvu zako na mamlaka yako ambayo inatenda kazi ndani yetu.
which works through us. Allow the manifestation of the Holy Ghost
Ruhusu dhihirisho wa Roho Mtakatifu ikaonekane mahali hapa unapotuhudumia katika jina la Yesu.
to be manifest in this place as you minister to us. In Jesus' name. You can shout amen somebody.
Sema amina.
Hallelujah.
Amen.
I just wanted to share the word of God this morning.
Nataka kushiriki neno la Mungu asubuhi ya leo,
How to come out from the satanic bondage.
jinsi ya kutoka ndani ya kifungo cha shetani,
How to come out from satanic bondage.
jinsi ya kutoka katika kifungo cha shetani.
If you are listening, can I see by show of your hand?
Kama usikiza neno kwa ishara ya mkono wako juu.
We have read from the book of 1 John chapter 3 and verse 8.
Nimesoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8.
The Bible says, he who sins is of the devil.
Andiko anasema atendaye dhambi ni wa shetani ama wa Ibilisi.
In other words, if you live in sin,
Maana yake nyingine, ukiishi katika dhambi
you belong to the enemy.
unakuwa wewe ni wa adui.
Which means that the enemy, Satan, his demons have power and authority over your life.
Inamaanisha wazi kwamba shetani na mapepo zake wana nguvu juu yako.
But thanks be to God
Lakini atukuzwe huyu Mungu, kwamba maandiko yanasema wazi, kwa makusudi haya
that the Bible says, for this reason, the Son of God was manifested.
mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Jesus Christ was manifested
Yesu Kristo alidhihirishwa
to destroy the works of the Satan.
kuweza kuharibu kazi za shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
If the enemy has any chance in your life and is working in your life, you have the power to destroy or to stop that work in Jesus' name.
Kama shetani anafanya kufanya kazi katika maisha yako, una nguvu na uwezo wa kuharibu hizo kazi katika maisha yako.
Jesus was manifested to destroy the power of Satan.
Yesu alidhihirishwa kuweza kuharibu nguvu za shetani.
So me and you believers,
Sasa mimi na wewe waumini,
You have the power of God within you
Kuna nguvu za Mungu ndani yako
to destroy every work of Satan.
kuweza kuharibu kila kazi yote ya shetani.
And so this morning, we are going to see if you don't understand the signs or the works of the enemy.
Na kwa hivyo kama waumini tunaenda kuona,
I want to show you the signs and the signs which show that you are under the operation of the enemy.
Nataka tuonyeshane na tuone ishara ambayo inaonekana kwenye wazi kwamba uko chini ya himaya ama utawala wa adui.
So the signs I'm going to share
Baba yetu, ishara ambayo nakwenda kuonyesha
will show you if you are under the oppression of the enemy.
itakuonyesha wazi kama uko chini ya kufinyiliwa na adui shetani.
I say oppression because believers are not possessed, but they are oppressed by Satan.
Nasema kufinyiliwa kwa sababu waumini hawatawaliwi na mapepo, hawapagawi, ila wanafinyiliwa na shetani.
Satan can oppress the believers.
Shetani anaweza kufinyilia waumini,
Demons can oppress believers.
mapepo yanaweza kufinyilia muumini,
But thanks be to God,
lakini atukuzwe huyu Mungu,
we have been given power.
tumepewa nguvu.
Jesus said, "I saw Satan coming down like a lightning,
Yesu akazungumza, nilimwona shetani akishuka chini kama radi,
but I have given you authority
lakini nimewapatia mamlaka
to tread upon scorpions and snakes."
kukanyaga juu ya nyoka na nge.
So God has invested his power within us.
Na Mungu anaachilia nguvu zake ndani yetu kuishi chini ya utumwa kama muumini.
And these are the signs I want to show you.
Ni ishara ambayo naenda kuonyesha,
Signs of bondage in one's life.
ishara ya utumwa katika maisha ya mtu.
If you see these signs in the life of any person,
Ukiona ishara hizi katika maisha ya mtu yeyote, elewa kwamba
just understand he is under the bondage of the enemy.
ako chini ya ufungwa wa adui.
Satan is working,
Shetani anafanya kazi,
and we need to rise up as believers
lazima tuinuke juu kama waumini
and overcome his schemes and tactics.
tukaweza kushinda ukora na ujanja wake.
Are we together?
Tuko pamoja.
So sign number one, you need to know before I mention that, you need to know that it is God's desire
Ishara ya kwanza, lazima ujue kwamba ni tamanio la Mungu uweze kutukomboa kutoka kwa kila utumwa.
to deliver us from every bondage. I said it is God's desire
Sema ni tamanio lake Mungu kukomboa sisi waumini, hata kukomboa wale ambao sio waumini
to deliver us believers, to deliver even non-believers from the bondage of the devil.
kutoka kwa ufungwa wa shetani,
We have certain things which recur or are circling in someone's life that causes someone to understand that it is the sign of the enemy.
ambayo inaonyesha wazi ya kwamba kuna ishara kwamba kuna uwezekano wako chini ya utumwa wa shetani.
We have the cycle of evil.
Kuna ile kurejerejea kwa uovu,
Cycle of evil.
mzunguko wa uovu katika maisha ya muumini.
That one can show that you are under the bondage.
Inaweza kuonyesha wazi kwamba uko chini ya utumwa
I said the enemy is operating.
na kwamba adui ako kwenye kufanya kazi,
And you need to know those signs that you may come out of them.
na unastahili kuelewa ile ishara ili uweze kutoka ndani yake.
Number one, chronic sickness and diseases.
Ya kwanza, magonjwa ambayo ni ya kuendelea, magonjwa lazima ya kuendelea,
It is normal to be sick.
na kwamba sio magonjwa tu,
I say it's normal.
ni kawaida mtu kuwa mgonjwa.
You cannot just live perfectly without getting sick.
Hawezi ishi tu pengine salama pasina kuwa mgonjwa.
And I want you to understand me.
Nataka unielewe vizuri,
I did not mean that if you get sick, it means that you are operating in the bondage of the enemy.
sijamaanisha kwamba iwapo utakuwa mgonjwa eti uko chini ya utumwa wa shetani. Hapana, mtu yeyote atakuwa mgonjwa.
Anybody can get sick. But what I mean is a chronic sickness.
Tena unaweza kwamba ni magonjwa sugu,
Long frequent occurrence of diseases.
ya kwamba magonjwa yanayokuja na kudumu kwa muda mrefu katika maisha ya mtu.
Did you get me, somebody?
Kama umenipata, mtu wa Mungu,
I said the long frequent occurrence of diseases.
sema kwamba magonjwa ya jana kujirudia kuendelea katika maisha
That vex, weaken, and brings trouble.
Hiyo ambayo inaleta udhaifu na kuleta shida, matatizo.
We have that frequent sicknesses.
Kuna ile magonjwa kujirudiarudia.
You get healed, then you get sick again.
Unapona saa ingine unaanza kuwa mgonjwa.
It is like a circle.
Yale magonjwa ya kuzunguka tu kila wakati.
This month you are well, next month you are sick.
Mwezi huu uko mzima, mwezi ujao uko chini, wewe ni mgonjwa.
You get well again, then you get sick.
Unapona tena, tena unakuwa mgonjwa.
So every time there's a circle.
Kwa kila mara kuna ule mzunguko.
That is chronic diseases.
Hiyo magonjwa sugu ya kujirudiarudia.
I said it is normal for someone to get sick.
Nasema ni kawaida mtu kuwa mgonjwa tu,
But we have that chronic.
lakini kuna ile ya kuendelea, magonjwa sugu ya kuendelea.
The chronic disease. Sometimes
Wakati mwingine
someone is always sick.
kwamba kila mara mtu ni mgonjwa.
There's a situation by where you are always sick.
Kuna hali ambapo kila mara wewe ni mgonjwa,
A situation where the sickness are not responding to the medics.
hali ambapo magonjwa uliyo nayo hayakubali yanapotibiwa.
You see, you can find someone go to the hospital because he's sick, he don't get well.
Unapata mtu ni mgonjwa hapo hospitalini, lakini haponi, hatibiki.
He goes on going to different hospitals,
Anaenda kuuliza hospitali mbalimbali,
but he don't get well.
lakini haponi.
That is a chronic disease.
Ina magonjwa sugu.
But when you address that sickness
Kila unapoikabili hiyo magonjwa kwa kuomba,
by prayer, you find out that Jesus will deliver you from that.
unajikuta kwamba Kristo atakukomboa kutokana na hiyo magonjwa.
We have people who have gone to hospital from one another to another.
Kuna watu ambao wamezurura hospitali moja kwa nyingine.
You go to a hospital, you are referred to another hospital,
Unaenda hospitalini, unatumwa kwa nyingine
and you don't get healed.
na hauponi.
That is a chronic disease.
Ina magonjwa sugu ambayo inakujirudia.
We have diseases which do not respond to medicine. They don't respond even if you are treated.
Kuna magonjwa ambayo hata hayasikii unapotibiwa, hata haiwezi kukubali kuondoka wakati unapitia katika matibabu.
Some of those sicknesses
Aina mbalimbali ya aina hiyo magonjwa
that are caused by demonic work.
yanaletwa na ufalme wa giza.
And that's why, as believers, we need to rise up
Kwa sababu kama waumini lazima uinuke juu
and to stand against those kind of sickness.
na usimame kinyume cha aina ya magonjwa kama yale.
And so believers are given power.
Kama waumini wamepewa nguvu,
And that's why Jesus was manifested
kwa sababu Yesu alidhihirishwa
to destroy the works of Satan.
kuharibu kazi zote za shetani.
So if you have anyone in the family
Kama unaye yeyote katika jamii yenu
has a chronic disease
ambaye ana magonjwa sugu ya kujirudia,
which does not respond to medical,
ambaye haikubali matibabu, anahitaji maombi.
he needs prayer. Hello?
Hello?
That person needs prayer.
Huyo mtu anahitaji maombi.
And that prayer of a righteous man,
Na maombi ya mwenye haki
the Bible says a violent man
ya kwamba ni muhimu sana, ina nguvu kuweza kukomboa mtu.
has power to deliver someone. We have also inherited diseases,
Kuna magonjwa pia ya kurithi,
inherited sicknesses,
magonjwa ya kurithi
or cycle of sickness.
ama mzunguko wa magonjwa
It needs to meet with Jesus.
na inahitaji ikaweza kukutana na Kristo Yesu.
People suffer from depression.
Watu wanateseka kutokana na msongo wa mawazo,
They suffer from depression.
wanateseka katika hali ya kusongwa na mawazo.
People suffer from alcoholism.
Watu wanateseka kutokana na ulevi,
And it runs through the family.
na inatembea kwenye kizazi,
From the father to the son,
kwa baba kwa mtoto,
to the grandson.
kwenda kwa mjukuu.
You find in the family, people are depressed.
Unapata kwenye jamii watu wamefinyiliwa,
People are operating in a certain disease.
watu wanaishi katika kiwango fulani ama aina fulani ya magonjwa ambayo imerithiwa katika jamii hiyo.
Inherited diseases. And that's why Jesus came to deliver us from that bondage.
Kwa sababu Yesu alikuja kuweza kutukomboa kutoka ndani ya ufungwa huo.
So as believers, we need to understand that God has released his power
Kama waumini tunastahili kuelewa ya kwamba Mungu ameachilia nguvu zake kupitia Kristo Yesu
through Jesus Christ to overcome every kind of sickness.
kuweza kushinda kila aina ya ugonjwa.
Tutakuwa nao kila wakati.
But we have this kind whereby people are educated
Lakini kuna huyu mtu ambaye watu wamesoma kwenye jamii
and they cannot change the situation where they were born.
hawawezi kubadilisha hali mahali wamezaliwa,
And ending poverty.
na wanaishi katika hali ya umaskini.
People have ideas,
Watu wana nia nzuri au mpango mzuri,
but they don't implement those ideas.
lakini hawatimilizi hayo mawazo walio nayo.
People can raise
Watu wanaweza kuinuka katika hali ya kifedha, lakini kwa muda mchache wanateremshwa chini kwa sababu
financially, but all of a sudden they will be brought down because of chronic financial problems.
hali ya kukosa mpango, kukosa pesa ambayo ya kusumbua au kujirudia.
What read this verse?
Nataka tusome mstari huu
In Ecclesiastes chapter 2,
katika Mhubiri mlango wa pili
in verse 23, the Bible says,
mstari wa 23, Biblia inasema
"For all his days
siku zake zote
are sorrows,
kwamba zina uchungu ama huzuni,
and his travail grief.
na hivyo watu na huzuni nyingi,
Yes, his heart taketh not rest in the night."
kwamba katika usiku wote moyo wake hautulii ama upumziki.
This is also vanity.
Na hii pia ni utupu.
You see, people suffer.
Naona watu wanateseka
The Bible says, for all of his days
kwa sababu siku zake zote zimejaa huzuni ama majuto na hali ya uchungu.
are sorrows and travails. My friend, when the word reaches you,
Ndugu zangu, kati neno linapokufikia,
you have the authority and you have power to change your situation.
una nguvu na mamlaka ya kubadilisha hali yako.
I know you may be born in a family where people were down financially.
Najua unaweza kuwa umezaliwa kwa familia ambayo walikuwa wamefungwa katika hali ya kifedha, walikuwa maskini,
They were poor. They lived in a grass thatched house.
waliishi kwa nyumba iliyojengwa kwa nyasi.
But you have to change that situation as a believer.
Lazima ubadilishe hali hiyo kama muumini.
As a believer,
Kama muumini,
God has invested in you.
Mungu ameweka ndani yako
And you have idea
na una wazo ama nia nzuri
to change your family
kuweza kubadilisha jamii yenu
and ending poverty and lack.
na umaskini wowote na hali ya kukosa ambapo si kwa kawaida katika maisha yako,
That's the work of the enemy to oppress people of God.
na kwamba ni kazi shetani ya kwamba afinyilie watu wa Mungu.
You know, God can give you idea, and He is giving us ideas
Mungu anaweza kupatia wazo, pia kupatia mawazo
so that you may be able to come out from this chronic financial problems.
ili uweze kutoka katika hali hii ya kukosa fedha ambayo si ya kawaida.
We have people, even if they have money,
Tunao watu hata wakiwa na fedha
they don't know how to use that money
hawajui jinsi na namna ya kutumia zile fedha,
because of what is operating in their family.
kwa sababu ya kile ambacho kinafanya kazi katika jamii yao.
You can give someone 50,000 shillings.
Unaweza kupatia mtu shilingi 50,000
One week, that money will be over
juma moja, hiyo pesa imekwisha
and nothing has been done.
na hakuna kitu cha muhimu ambacho kimefanywa.
But there's another person, if you give the same money,
Na kuna mtu mwingine ukimpatia kiwango kile cha pesa
he will raise up with a great business
anainuka juu na biashara kubwa
and will advance to another level.
na anaendelea kwa kiwango kingine.
Let me tell you, people receive money,
Wacha nikwambie kwamba watu kupokea fedha
but because of the pressure of the enemy,
na kwa sababu ya kufinyiliwa na adui
they don't have any plan.
hawana mpangilio na mpango wowote,
And they end up in lack.
na wanaishia katika kukosa.
Ask your neighbor, how much money did you receive from the beginning of this year?
Uliza jirani yako amepokea pesa ngapi tangia mwanzo wa mwaka huu?
Have you received? Can your neighbor tell you how much has received from the beginning of this month?
Naweza kuambia kiwango cha fedha ambayo amepokea tangu mwaka huu mwanzo.
To know that someone is operating in bondage.
Ya kwamba mtu anafanya kazi chini ya ufungo wa shetani.
You receive money and you cannot use that money well.
Unapokea pesa lakini hiyo pesa haikusaidii.
Another area is constant loss of jobs.
Haya, jambo lingine kwamba ni hali ya ukosefu wa kazi.
We have people who receive job,
Watu ambao wanapokea kazi
but they cannot stay long in that job.
hawakai kazini muda mrefu.
You start business and that business collapses.
Unaanza biashara, biashara inaanguka.
Because the enemy does not want you to rise up.
Sababu adui hapendi uinuke juu.
Those are the signs.
Hizo ni ishara.
Yes, so in the sense, and we shall see how we can come out of them.
Naona jinsi ya kuweza kutoka ndani yake.
You receive job this month,
Unapokea kazi mwezi huu,
you work just for 2 months and the job is over.
unafanya miezi miwili moja mitatu hivi, kazi imeisha.
You have all the qualifications,
Una vyeti ambavyo vinakupatia nafasi nzuri ya kupata kazi, lakini haufanyi kazi kwa muda mrefu.
but you don't stay in that job. Constant loss of money.
Jambo lingine ni kwamba kukosa pesa ama kupoteza pesa kwa njia isiyoeleweka ama elezeka.
You meet someone, he tells you, I had such amount, but how that money disappeared, I don't know.
Sikia mtu anakuambia kwamba nimekuwa na pesa, lakini ile pesa hiyo imetumika ama inaondoka kwangu, sielewi.
And explain constant loss of money.
Hali ya kupoteza pesa ambayo haiwezi kuelezeka.
Another area
Jambo lingine,
is mishandling money.
kutumia fedha vibaya.
Mishandling money.
Kutumia fedha vibaya.
Someone said,
Tunasema
if you receive any amount of money,
ukipata kiwango chochote cha fedha,
make sure at least you save.
hakikisha kwamba angalau umeweka kiwango fulani.
Even if it is little, make sure you save.
Hata kama ni kidogo, weka mahali kidogo.
We have people who receive money,
Kuna watu ambao hupokea pesa,
but they mishandle money.
wanatumia hiyo pesa kwa njia mbaya.
Mishandling money
Kutumia fedha kwa njia mbaya.
is another area where you can discover that someone is under the bondage.
Njia nyingine kujua kwamba mtu ako chini ya ufungwa.
Another area is misuse of food.
Sehemu nyingine, kutumia vibaya chakula.
Misuse of food.
Kutumia vibaya chakula.
You know, sometimes we cry, we don't have food, but we have plenty of food.
Watu wengine tunalia kwamba hatuna chakula, lakini tuna chakula kingi sana.
It is because we misuse it.
Kwa sababu tunaitumia tu vibaya.
Napata mtu amesonga ugali yenye nataka iliwe na watu 10 na watu wawili.
Ndio unapotusua uli na maneno mingi ndio kama mtu mwingine.
Ikibaki wanatupa.
Kutoka sukula.
Kesho tena nataka kusonga ingine, alafu anasema kwamba
Kama hali ya kuona anafuka kwa kuturio.
kama ni breakfast, mtu ameweka ako na githeri, ako na viazi na ako na mandazi, na anasema kwamba pia hii mkate niko na blue band nataka nikule.
Aterere chai ndokukata na mwingine na maponi na mandazi anayale kutoka kwa mbirio.
Misuse of food.
Okwibwa kwa shughuli ya kucheki.
Baadaye utaanza kulia njaa kwa sababu ni nini chenye Yusufu alifanya?
Kama huko la nzaloni La Yesu yakhola.
Alihakikisha kwamba chakula kinahifadhika,
La shughuli ya shikhonywa munjira indayi.
kinatumiwa kwa njia nzuri.
Shikhonywa munjira indayi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumekuwa katika ibada na tumehudumiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Hodari. Najua kwamba sote ambao tumehudhuria haya mafundisho na haya mahubiri, mioyo yetu imesaidika na hatutaendelea kukaa katika kufinyiliwa na nguvu za giza. Tutatembea katika uhuru, tutatembea katika ukombozi wa Mungu na maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi yalivyokuwa. Najua kwamba tumesaidika, tumebarikiwa na tunaendelea kutembea katika ushindi wa Mungu. Nataka nijulishe wote kwamba hili ni kanisa la Bible Way Restoration Church Bukura.
Na tunapatikana ukitoka katika sehemu ya Kakamega ukikuja mpaka Bukura, unateremka kama unaenda Butere, unafika kwa kanisa la Bible Way Restoration Church. Kama umetoka Mumias unakuja mpaka Sabatia, unapanda juu. Kama unaenda Bukura utafika kwa kanisa nzuri sana la mabati ya brown, Jinja Brown. Hapa ndipo tunahubiri injili ya Yesu ya kukombolewa. Karibuni sana. Na wale ambao wanatusikiliza katika runinga ya Pendo TV, labda unataka kushirikiana na kanisa katika mambo ya ujenzi na katika hali nyingine ya kujitolea, nataka nikupatie paybill yetu ambayo unaweza tumia. Paybill yetu ni 4021847. Wacha nirudie ili usikosee. Nasema paybill yetu ni lipa na M-Pesa, paybill number 4021847. Account number unaweza weka offering, unaweza weka tithe, unaweza weka love offering, unaweza weka thanksgiving, na najua kwamba tunapoungana na kazi ya Mungu tutaenda kubarikiwa. Hakuna yeyote aliyesimama na kazi ya Mungu akabaki bure. Bwana Yesu akapate kutubariki sote. Mungu awabariki na tuwe na wiki la kufanikiwa. Asanteni, shalom.